Tunatarajia mwanzo mzuri tumeuona, lakini niwapongeze sana sana kabisa uongozi wa BAKWATA wa mtaa huu wa Mufti Sheikh Isa bin Shaaban Simba kwa yale wanayoyafanya.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah, Sheikh Zaid anafanya kazi kubwa ya kufanya tuishi na nyinyi. Tunaishi na nyinyi kila siku kupitia mfumo na mtandao wa teknolojia. Kila siku tunajua kwamba leo kuna habari gani na nini kinaendelea, msikiti gani umechangiwa, hali ya msikiti husika, nini kimetokea baada ya mchango na hali inaendelea.
Takbir. Allahu Akbar.
Haya tunaishi nayo. Hili lina maana gani? Hili maana yake ni moja tu, ni kutafsiri tafsiri sahihi ya katiba ya BAKWATA.
طيب.
Ni kutafsiri tafsiri sahihi ya katiba ya BAKWATA. Katiba ya BAKWATA, BAKWATA kikiwa ni chombo pekee kilichopewa dhamana ya mambo ya Waislamu wa nchi hii. Chombo pekee kilichopewa dhamana ya Waislamu ni BAKWATA. Na kwa mujibu wa sheria na taratibu, haiwezekani kwa upande wa Waislamu kuundwa chombo kama BAKWATA, haiwezekani. Na ndio maana hata mwaka 92 baada ya vuguvugu la kuiteka BAKWATA, mikutano na kadhalika, hatimaye pakaamuliwa taasisi nyingine iundwe, nayo ikawa ni Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Ukiangalia Baraza Kuu